Karibu kwenye matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mji wa mpakani wa Kasindi kwa sasa unakabiliwa na hofu iliyoenea baada ya uvamizi wa magaidi wanaoshukiwa kuwa ADF MTM usiku wa Jumapili Juni 11, 2023 katika kata Kongo ya Sika, sekta ya Rwenzori wilayani Beni.
Gouvernement yetu kila siku hatutakuwa na baita na kubambia batufanyizie hiki. Kazi yabo ni kutuletea amani. Amani njo kitu kya kabambi kenye tunaweza lia kome sie population. Kama hatuna amani tutaishia wapi? Eske banakuwa na besoin tukue délocaliser mu province yetu, tukue délocaliser mu entité yetu? Mie minasema gouvernement ijikaze iweze kutafuta wale watu na kuambia osi nani population na bajene bote tuweze kujimobilize juu aba batu baonekane benye baliua bandugu yetu jisikopweke na sie tubaoneshe ya kama habakukia uwa manyama, balikuya uwa batu.
Kwa sasa vikosi vya mashirika ya kiraia katika kikundi cha Basongora vimetoa ripoti ya muda ya watu wanane waliouawa, wanaume watano na wanawake watatu, wakiwemo watu sita kutoka familia moja na pia dereva Mkenya ambaye alikuwa akiendesha gari linalosafirisha mafuta hadi mji wa Beni.
Raia wawe kimya na kazi tayari wamefunga milango. Tunachunga tuanje maliza mazishi ya kuzika ndugu zetu ambao wamepotea, na tuzidi kukua na uhusiano na jeshi. Ndilo jeshi ambalo tunalo, hatuna jeshi lingine, ila wakuu viongozi wajikaze vrema, wakuwe nasikia malalamiko yetu kusudi raia isichoke nao.
Wahanga walipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha kituo kikuu cha afya Palubiria kabla ya kuzikwa kwa heshima na salama na familia zao katika mawasiliano na baadhi ya wanasiasa na mabunge. Mwanamke aliyejeruhiwa vibaya alilazwa katika kituo cha matibabu cha eneo hilo kwa uangalizi maalum. Wakati huo huo, vikosi vya jeshi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinafanya kazi kwa bidii kukomesha maovu ya adui wa amani kwa ajili ya kurejesha usalama. Dorcas Fundi, MTV.